Yes. This is the Real Change TV show. Leo ni siku nyingine Mungu ametubariki kabisa, ametubless, ametupatia uhai, tunapumua, tuko na afya, lazima tumshukuru sana. Kwa hivyo kama venye mnaona leo tuko na wageni. Leo tuko na wageni. Sasa ningependa sana kila mmoja tu ajitambulishe, aseme yeye ni nani, anajulikana kama nani. Yeah, alafu tuendelee tuingie kwa conversation yetu ya siku ya leo. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina wananijua kama OJ.
Hata wewe si mgeni kwa The Real Change.
Mi si mgeni na nimeshukuru sana kuwa na session nyingine na pasi hapa. Najua kutakuwa na interaction poa sana.
Thank you.
Asanteni, mi naitwa Bobby. Pasi hapa ni mtu wangu wa usafi kabisa. Lazima ning'are na yeye.
Bobby.
Sasa leo nimeingia huku tusikie tunataka kuongea juu ya nini, alafu tusonge mbele.
Bobby ameamua leo lazima kuje kwa kamera.
Leo lazima niweke mataa nifurahi.
Watu wa The Real Change. Leo Bobby amesema lazima kamera imumulike.
Asanteni na mnikaribishe pia.
Karibu sana. Karibu sana.
Mi ni Mwas ama Mwasige.
Mwas. Ehe.
Mi ndo nimealikwa hii kikundi leo. Pasi ni rafiki yangu. Tumejuana kwa miaka kadhaa na niko I'm pleased kukaribishwa.
Karibu sana Mwas. Sasa Mwas akichukua mic, unajua Mwas anaongea na sauti ya chini kidogo. Kama msikizi msijali, mtakuja kumsikiza, ataenda kipanda. Ataenda kipanda panda mosmos. Ataenda kipanda panda mosmos. Kama jinsi mnajua, tuko na kitu ambacho tunataka kusukuma. Leo mnaona ni wanaume tu. Ni wanaume, sisi ni boy child. Kwa hivyo leo tumeona tuweze kusema ni nini tunataka kwa wasichana ama kwa mabibi zetu, ama pia brother yangu ni nini anaweza akipata hiyo kitu atabambika sana. Akipata mwanamke mwenye anamfanyia hivyo atabambika. Yeah, bila kupoteza muda sasa, tunawakaribisha sana kwa hii show. This is the Real Change TV show. Tumeamua tuweze kuongea na nyinyi. Kitu ya kwanza ufanye subscribe. Kama hujafanya, fanya subscribe. Ufanye like, comment, uweze pia kushare kwa rafiki yako mwingine ili aweze kupata hii mafundisho ya siku ya leo. Yes, wacha tuanze na Bobby. Bobby ndiye ako na mic. Leo inaonekana ako katikati. Ni kama Bobby leo atajibu maswali mingi sana.
Niko tayari.
Yes. Bobby.
Yeah.
Ni nini tuseme unaweza ukapata kwa mtu wako alafu unasema hii imenibamba sana?
Unajua mali kwanza mimi nimetoka.
Yes.
Kwanza ni familia kutoka, kuna mafamilia tofauti.
Yes.
Na mali mimi nimetoka kutoka kwa babu yangu. Kukuja kwa babu babu yangu, babu yangu, baba yangu, alafu Mimi sasa.
mzae na wewe. Yes.
Tumekuwa tukiishi kiufamilia.
Yes.
Ile ya kitambo kidogo tulikuwa tunaona kuna bibi wa vitu tofauti tofauti. Alafu ikakuja kuna bibi mmoja na mwingine wa kumsaidia. Alafu ikakuja sasa kwetu sasa ni mzee na mama. Alafu sasa pia sisi mali mimi niko pia na believe sasa pia mimi nimefika mahali mimi ni mzee na niko na bibi yangu mpendwa.
Yes.
Ann, mambo. Sasa
Bobby. Ana amesalimiwa kwanza.
Kitu nimeona ile mimi nahitaji pia sisi tumezaliwa tofauti, eh?
Yes.
Kitu mimi nimezaliwa, kitu yenye mimi napenda labda nikisema saa hizi ni kukuwa na upendo kwa nyumba. Labda tukisema kwa kizungu a warm house.
Yes.
A warm house inakujanga Na upendo na kunielewa. Kwa sababu bibi yangu nikimpea atamuelewa kidogo na atatofautiana na vitu zingine, same na yeye. Lakini sasa mimi na yeye kukaa tumepatana, amejua kuna malaini, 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 malaini na ako hapa, akiwa hapa mi najua mi narudi huku. Alafu na generally tu ni kurudi nyumbani na upendo. Hakuna story ingine mingi. Inataka ukitoka ukitafuta pesa ukosa, unajua ndarudi nyumbani, ndakaa na bibi yangu, itakuwa sawa. Nikiwa na pesa pia nataka nikimbie nyumbani haraka sana. Nimwambie, "Wewe, angalia, tuende tufurahie." Hiyo ndo opinion yangu na mambo ya kinyumbani.
Yes. Kwa hivyo kama anakuunderstand vizuri, basi ni kukuwa na mwanamke mwenye anakuunderstand. Ana understand situations.
Apart from even kuunderstand.
Well, nini, anakuwelcome vizuri.
Exactly. Apart hata kuunderstand hizi situations, ni kunielewa mi mwenyewe. Anajua leo hata kama ametia bidii huyu, tunajua hana kitu huyu. Wewe tulia, tukupikie, kesho tutajaribu tena. Si Mungu yuko?
Yes.
Yeah.
Asante sana. By the way, it's another way of thinking, kwa sababu sometime watu huwa tunakuwa negative too much. Tunakuwa negative too much. But Bobby ameanza akisema, amemsalimia kwanza, alafu akamwambia ni vizuri kwa sababu ili, I think amesema ile kitu anapata. Kwa sababu akienda kwa nyumba, amehustle the whole day, amepata, wanasherehekea pamoja. Kama amekosa pia, ana expect mke wake aweze kumpokea na upendo, akitumainia ya kwamba kesho mambo itakuwa mazuri.
Exactly.
Yes, thank you very much. Patia rafiki yetu Mwas.
Oh.
Mwas aweze kutuambia tu, lakini pia hao watu, Mungu tu alitupatia hao watu, na kwa wale hawajapata pia tutawaongelelea, anataka nini kutoka kwa yule hajampata. Ni watu wazuri, wametuzalia watoto. Yes.
Asante Pasi.
Yes.
Asante Bobby. So, mi naitwa Mwas. Nimekuwa married for like, nasema 5 years.
Yeah.
Ni a bit new.
Yeah.
But pia Tulifanya pia saa ile tusha mature, yeah, tushafanya maamuzi zetu kwa maisha.
wewe ni kama mimi tu. Yeah.
So, si kitu ati tuliingilia kama tumejuana sana.
Yeah.
Si ndio? So, married, happily married, naweza sema.
Wow.
Happy pia haimaanishi hakuna sadness, hakuna anger. Hizo ni lazima zikuwe ndo tujue understanding ya happiness ni nini.
Yes.
Kwa sasa inakuwa ni a choice, si ati ni kitu inakuja inakulalia kwa mapaja.
Yeah.
Ati sasa kuwa happy.
Yeah.
Unajua? So, mi kwa maoni yangu, venye tu Bobby amesema, pia mi nililelewa vi different.
Mic upandishe juu.
Kila mtu ametoka pande zake. Pia kiurafiki pia.
Yeah.
Pia si tumetoka kwa background different, but tuko hapa kama marafiki, na mapendo na respect.
yes, Yeah.
Na I think hiyo ndo pia tunaweza penda tu emulate pia kwa marriage yetu.
Okay.
Juu hii expectation ya bwana na mume, sawa, si ni tofauti kabisa, sikatai. But pia hiyo understanding pia ya background yetu pia inafaa kuwa ina come into place. I don't think inafaa kuwa as complicated as venye ina suifanya, si wote, in both sides in the marriage.
yeah,
But ni kuelewana. Kuelewana, kila mtu ni kuelewana. Na you see, as they say, there's no ionga, there's no something in teamwork, there's no I in teamwork, yeah.
Yeah.
So pia kitu tunafaa kuapproach hivi, marriage inafaa kuapproach hivyo. So, yeah.
Okay, Mwas, ndio tuendelee na the other side ya brother yetu. Ni kitu gani? Tuambie vitu kama mbili, at least. Vitu mbili zenye alikufanyia ukasema, "Wow, hii ndio kitu nilikuwa nataka."
Wow, hiyo ita sound selfish kidogo, but pia
No, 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 no.
Hapana, itaonyesha pia pali mimi nilitoka. Pia pali itaonyesha it's a reflection of where I grew up in. Na kenye pia kenye napata, si ndio?
Yeah.
So kimwanaume kama kawaida ni mrembo sana. Alini the apple of my eye. To mi nilimuona nikampatia kwanza break. Sitaki kurukia story kwanza haraka upesi hivyo. Wajua, wacha watu wengine wa waste time wakifanya hivyo. Juu wajua kuko na kelele, hata kenye atasikia atasahau by kesho. So unapata time ndo mtenganishe ndo asikie kenye Unasema pia.
Unasema.
And kenye mi naweza penda ama mbona nampenda ni mtu very thoughtful, ako na utu na saa zingine na ni strong sana. Na kwa hii lugha ya kiupsychiatry inaitwa she's a very empath and motherly person. So kazi yake akikuona na mkipatana, first thing ni mtasikizana na mcheke, alafu kitu ingine atafanya ni ya kujulia hali kwanza. Atajiongelelei kwanza. Atakujulia hali, ajue mko sawa, nini nini. Hiyo ndo nampenda.
Wow.
Number two pia she's an ex, akona mtoto mwingine na pia alimlea vizuri sana. Yeah. So ni mtu venye nasema akona hiyo utu, akona motherly love, akona hiyo urge ya kusaidia mtu mwingine ama kumsikiza ndo ajue pali yuko ama venye pia watabond pia. Unajua saa zingine watu wengine huwa wanasema una bond na sherehe, but mwonanga saa zingine watu bond pia in tragedy more than happiness, because happiness huwanga very fleeting. Na yeah, ndo nasema
Hata wakati wa challenges, I think si ndio watu mki pass through together. Unaona yenyewe huyu amenishikilia mahali.
Bas, bas.
Pia wewe umemshikilia mahali. Mkishavuka hiyo side nyingine sasa, unasema yani tulipitia pale.
Bas.
Mna bond zaidi kushinda sherehe.
Na so far pia zile makorofishano tunakuanga nazo, so kaa chini kesho, si ati tunanyamaziana. Hatunyamaziani by the way. Hatuwezi nyamaziana. Kama tumekosana leo, leo usiku, hata kama mko tu shughuli zao.
Mnaweka issue kwa table.
Labda mtalala, but asubuhi na mapema Mnaongea.
muongee.
Hapa ndio ulinikosea, ama hapa ndio tukusikizana, but haikaangi. Wajua saa zingine ikikaa, wajua mafikira zetu pia na experiences zetu za kitambo zina affect hiyo shida moja mnaonga tu na. Si ndio? Hivyo ndo tunasema.
Mwas, unaona Mwas, he's a happy man. A happily married man. Yeye mwenyewe amesema a choice, I mean, happiness is a choice. Kwa hivyo yeye alisha decide happiness is a choice kwake, pia apatie partner wake. Yeah, sasa Peter, tuambie pia ni nini ile kitu ambayo pia kwa side yake, yeah, simuongelelei. Yeye ameshasikia story kwa side yake, atuambie jambo, na mnamjua vizuri sana, alafu tuendelee. Yeah.
Oh, kwa maneno ya marriage, mimi bado siko married. Lakini kulingana na vile nimeona, nimesikia, kuna zile vitu basic sana kwa marriage. Na kitu moja, kuna kitu moja nimeelewa na marriage ni bila hiyo mapenzi, marriage haiwezi grow. Na marriage ni kitu, hiyo mapenzi ndio itafanya hii marriage ikae ama isikae. Though hii mapenzi hushinda ikibadilika. Ndio kuna ile mapenzi ya kama mna date, Okay, mshaingia labda mwaka wa kwanza, 5 years, 10 years, inaenda Ina grow, na ni kumutate ama ni kufanya nini?
Wanasemanga ina grow.
Evolve.
Ina evolve with time. But at the end of the day ni mapenzi ndio inaweka pamoja. So number one ni kupendana, na mlipendana juu ya nini? Uzuri wangu, ubaya wangu, na the other part, na partner wako. Na pia kutolerate huyu partner wako, kwa sababu si kila mtu ni angel. Kila mtu alitoka,
Hakuna mtu perfect.
Kila mtu alitoka nyumba tofauti, background tofauti, so mmeletwa pamoja. So ni hiyo kuvumiliana. Na I think at the end of the day bado ni mapenzi, kwa sababu unajua mapenzi ndio itakurudisha nyumbani. Kama hakuna mapenzi nyumbani, hautakuwa na haraka ya kuenda nyumbani.
Ya kwenda.
Yeah? So I think hiyo ndio the basics. Na nasema pia na with time ile kitu nimekam kunotice,
Angalia kamera kidogo watu wakuone.
na miaka, na miaka pia, mkiingia the more una age, the more unajua nini unataka kuingia kwa ndoa. Hautaingia kwa sababu nilipata msichana mrembo, nilipata juu huyu anajua kupika, nilipata juu wana mali kwao. Unajua, ni swali ni mtaweza kuishi na huyo mtu. So na si rahisi, naweza sema ni si rahisi. Kila iko na challenges zake, na ni wewe na bidii yenu.
Yes. Thank you.
Make sure you work.
Thank you very much, Peter.
Asante sana.
Peter anasema mapenzi ni kitu ya msingi sana kwa ndoa. Yeah, kwa sababu wacha Bobby aweze kutuambia ile kitu ilimubamba sana. By the way, hata akiweza atuambie kitu ilimubu. Kitu yenye anasema hii. Unajua si tumesema hakuna mtu ako perfect.
Ukweli?
Tukue tu watu wa ukweli. Hakuna mtu ako. Mimi siko perfect. Mke wangu kuna siku moja nitawaletea atawaambia mabranda zangu. Mimi I'm not perfect. Hakuna mtu ako perfect. Kwa hivyo tukiongea ile kitu ilinifurahisha sana, tunaongea ndio muendelee kuifanya. Na hii kitu fulani labda si mzuri sana. Okay, hatusemi kwa sababu ya kutaka kukasirisha watu, but kama si mzuri sana tunaweza sema tu na watu wabadilike. Ama ni aje?
So vile ndugu yangu amesema, by the way, na pia yeye tu I think tume revolve tu around one thing, eh? Hii kitu yote ni upendo na kuelewana, alafu na kujua vile mnasuluhisha mashida zenu. Unajua shida ni siku hizi shida mingi zimekuwa zinapostiwa sijui nini, hapana.
Anakuambia kwa status.
Yaani sasa vitu kama hizo wengine wetu hatuelewani.
Ama anaona kwingine, anaona post na ina unajua venye yuso manga.
Inamuongelesha. Sasa mimi kwangu inakuanga ni mapenzi yenye tuko nayo, alafu na vile tunaelewananga. Hiyo ndo kitu muhimu. Ananielewa, mimi namuelewa. Na pia naweza mtolerate vizuri sana. Hizo ni zenye napenda. Lakini ile mimi sipendi ni keep time. Kimwambia tutoke saa 1.
Hiyo mashtaka hiyo.
Kimwambia tutoke saa 1, tutatoka saa 1 na kaa nusu.
Hiyo kuna mtu mwingine asikie anaitwa Julie, asikie. Hiyo asikie.
Sasa inabidi sasa nianze si tulisema hapa ni mambo kuelewana. Sasa inabaki kama ilikuwa tutoke saa 1, saa 12 tumeamka. Ndio ikuwe tutoke saa 12:30, tutatoka saa 1 vile mimi nataka. Sasa hizi challenge tuko nazo. Na ni vitu za kawaida. Sisi wote ni binadamu. So utapata labda hiyo siku ndio alisikia usingizi kuwa mzuri sana. Lakini anyway, si tuna manage. Na tunasonga mbele.
Tunasonga mbele.
African time.
African time iko.
Lakini sasa kuna wengine tumezaliwa uzunguni. Tuna keep time.
Kwa hiyo point ni mimi ile siku nitamleta, kuna wakati ilikuwa Sunday asubuhi. Sasa sina gari kwa saa hii, nikaoda Uber, a taxi. Sasa ikakuja, ni kuangalia kwa saa, nilienda mimi na mtoto church. Yeye akabaki. Lakini uzuri alikuja church, alikuja na bike, na motorbike, akakuja na furaha kutoka kwa ibada. Hey, nilikuwa karibu nimwambie pole, lakini yeye ndiye aliniambia pole. Kwa sababu anajua ameharibu, hauko peke yako.
Usijali, tuko si wote.
Hauko peke yako.
Yes.
Yeah. Bobby amesema kuna kitu moja ilimbo. Bobby amesema hiyo keep time, but ni ya sisi wote, but hiyo si, it's not a big issue. Hata ile ingine yenye mwingine atasema it's not a big issue. Unajua sometimes wazee, by the way, hatuna platform mahali tunaweza enda tuongee mambo yetu. That's why sometimes wazee ndio watu wanakufa haraka kwa sababu wanajiwekea vitu. Yes, wanajiwekea vitu. Hata rafiki yake inakuwa ngumu kiasi kuwa open aongee mambo yake. Lakini wanawake huwa wanaongea mambo yao, rafiki yake anamwambia kila kitu, kila kitu, hata ile kitu inafanyika kwa bed anasema. That's why wanakuwa free. Wanakuwa free, hawagonjeki haraka sana kama wazee, but
pia mambo ya suicide pia.
Suicide, yeah. Kuna ma challenge mob. Unaona challenge wanaume wanapitia ni kama gani, Mwasi?
Hata sijui.
Mic tu upandishe kidogo.
Sasa nijiongelelee ama tunyonge Kwa ujumbe.
Kwa ujumla tu. Yes.
Acha tunyonge tu as a whole.
Yes.
I think tu ni juu hii kitu haikukuja na manual, si ndio?
Yes.
Wewe uliona mtu akifanya, wewe pia aliona mtu akifanya. So saa zingine ndo unajipata unasema mi nilifanya kenye nimeona.
Yes.
Including me. Na ulikuwa unafuata na mtu hakuwa na manual, alikuwa tu
anafanya tu kivyake.
Ana work through akienda. Wote wawili, baba na mama, si ndio? So I think kwenye umesema timing, hiyo ni of course. Hiyo story ya kuongea mob. Sasa leo umetoka tu job, unataka tu kukaa, unataka tu hiyo silence ya hata 1 hour labda, hata 1 hour, si ndio?
Utulie, at least.
Alafu sasa hizi zingine ndo zikuje.
Muongee.
I think hiyo Hiyo ni muhimu sana.
Hiyo muhimu sana.
Mtu akikam home, jamaa wako akikam home, mkaribishe, acha tu Decompress.
Muhimu sana. mkaribishe, patie chai kwanza.
Hata si decompress tu. Alafu hizo stories zingine zinaweza kama.
Wow. Amesema hii kitu kuna wakati hata Bob atatuambia overall hizi challenge wanaume zenye tunapitia. Kuna sometime ni vizuri wanawake mtuelewe, kwa sababu sisi huwa hatusikizi sana tukiwa tu tumechoka.
Sana.
Hatuwezi tukakusikiza. But ni vizuri uangalie huyu mtu ni right time ya kumuongelesha. Kwa sababu nyinyi vile tumeumbwa vitu tofauti. Nyinyi mnaweza ongea anytime. Unaongea anytime na mnaongea mingi. Na sisi tunataka sometime tunataka kutulia, tufikirie kwanza, tupumzike. Kwa hivyo ni vyema uangalie mtu wako, ni right time ya kumuongelesha.
Juu hata ukinipatia hiyo time ndakuwa na energy ya kukupatia time pia, si ndio?
Yes. Bobby.
Sasa santi yangu generally tu sisi vijana wengi baada tushaingia hapo, tumeshaoana na nini na nini, unajua kuna vitu zinaitwa majukumu. Na majukumu ni pesa na kujitumatuma huko nje. So saa ingine inakuwa ngumu. Alafu ikiwa ngumu saa ingine inaweza leta mambo nyumbani. Yeah. Generally sisi, mi vile naonanga vijana wengi, wazee wengi, vitu zinatusumbua ni you meet your responsibilities ama zile jukumu zinakufuata pale nyumbani. Alafu na vile umesema, mi sitaki kufikiria mambo mingi yenye iko kwa line yangu. Sasa nikirudi saa ingine unaniacha nifikirie najipanga aje, nijue leo tunajinyima nini na nini na nini, ya kesho ipite, alafu hiyo nyingine tutasort baadaye.
So unapata hiyo time pia saa ingine ni muhimu. Jamaa ametulia pale amenyamaza, we mpatie chai yake nini wote. Saa ile atajisikia kidogo atakuja kuambia, "Ah, si tutembee hivi kidogo tupunge hewa huku nje." Ah, mnaweza ongea sasa. So finances alafu na responsibilities ndo kidogo inaleta ugumu huku Kenya sana sana. Yes, wacha tusikie Mr. Oji.
Nasema shida okay, si shida lakini tuseme kama changamoto wanaume wengi wako nayo ni inaletwa na ile expectation society iko nayo. Utapata wewe kama mwanaume, haya, una bibi anakungojea, una watoto wanakungojea, una siblings wako wanakutegemea, Wazazi pia wako.
hata sometime wazazi.
Ujue bado kuna kazi wenye unafanya. Hao wote wanakutegemea na bado kuna watu wengi sana.
hata Kuna wenye wanasema karau, karau na
Uko na landlord, karau anakungojea, hata mwizi anakungojea, hata mwizi anakungojea. Hawa watu wote, by the way, hawa watu wote wanawish you succeed kwa sababu
wapate kitu kutoka kwako.
Wanakutegemea wazee. So but musema ukiwa na support poa, support system, support system poa, unaweza manage. Na hiyo ndio kitu moja tuko nayo tu, nini tunakosa kama wanaume, kwa sababu hizi vitu zote unapitia, haya, wanawake wataongea iishe, lakini saa zingine wanaume tukiongea tunataka ni kama ndio tunaongea, lakini pia kama tunaweza saidiana in one way or another. Unajua wanaume tunajulikana kama kupatiana solutions. So kuna vitu nikishare na wewe saa zingine ni kama natafuta ni zile za nitafute njia kama unaweza nipatia mwelekeo ni. So ile challenge tuko nayo sana sana ni kupata mtu saa zingine pia anaweza kushikilia mkono genuinely akwambie, "Hey, by the way, unaona hii shida uko nayo, kuja nikusaidie vile utaovercome hiyo shida."
Hiyo challenge.
So hiyo support kwa wanaume pia tuna need, hatuipati. Na kama tunaipata sana sana tunaipata more of theory, si hatupatiani practical. Hiyo ndio kitu inatuumiza na inatuangamiza sana sana, ndio unasikia psychologically, kwa sababu unaona madada yetu vile wanasaidika, wanapata solution, but wewe mwenyewe unapata umekwama. Na ukumbuke hawa watu wote wanakutegemea. Wewe mwenyewe zile vitu umetaka kufanya in life hautafanya in life. Maisha yao wengine, hawa watu wote wanakutegemea inaendelea, wewe mwenyewe unajua kama juzi kuna mzee alikuwa ananiambia, "Unajua mi naweza kaa hata mwaka moja hata sijajibaia hata shati." Kwa nini? Ile kidogo unapata kuna mtu Anachukua, anachukua, Anachukua.
anachukua. Majukumu mob.
Majukumu ni mingi. So pia sisi tunafaa kutafuta njia ya to learn vile tunaweza pia kujipatia time yetu. Unajua pia tujiappreciate.
Yes. Thank you very much. Tukielekea kutamatisha hii conversation, watu wa The Real Change TV Show, wacha tusikie kutoka kwa Bobby pia na Mwas. Tunashukuru Peter. Watuambie tu ama waambie partner wake just maneno moja moja ama mbili, ile ambayo unaweza mwambia, kwa sababu hii show ataifuatilia, ataiangalia, ama advice yoyote tu, neno la mwisho tukimaliza maliza. Bobby.
Mi kwanza nashukuru sana. Asanteni kwa nyinyi wote kutuleta huku. Ni vizuri saa ingine kufungua roho kidogo tu. Kwa sababu mara mingi tumejibania. Vile anasema hizi shida za watu uzimalize, alafu urudi kwa hiyo yako ilikuwa imebaki umalize. Mimi nakupenda sana. Nyumbani tunaendelea vizuri. Tutachunga watoto vizuri, wewe ni mama mzuri.
Amen.
Na Tutaendelea tu hivyo hivyo.
Amen.
Tutazidi kuombea, kujiombea kifamilia. Alafu tuendelee kusukuma mbele kwa sababu hizi challenges hazitaisha.
Hazitaisha.
Challenges zinaisha sasa ile umekuwa huko chini, umetulia. Lakini ukiwa huko juu lazima tukimbizane.
Lazima.
So asante kwa kunielewanga kila siku na nini na nini na vile tunaishi na amani. Nashukuru sana.
Amen. Wow.
I think ameiba kile nilikuwa nataka kusema.
Okay, mwambie tu.
Kwa sema of course anakupenda sana. Na ndo mbona muamka every day, ndo mbona niko huku home every day. At least nilipata purpose as a man, kuwa na responsibility ya kutunza we na familia yako.
Hey, wow.
I love you very much. And of course, wenye usemanga hii si rehearsal. Hii ndo tu maisha moja tuko nayo. So na make my best. Tuishi poa.
Wow. Thank you very much. Wacha tutamatishe na tuombe Mungu. Tunaweza waambia hivi, familia ni mwanzilishi wa familia ni Mungu. Kwa hivyo ndio ako na blueprint ya familia. Kwa hivyo ndio kila familia iweze kwenda vizuri, hata hiyo kumpenda, upendo ni wa Mungu. Hiyo kumsamehea, pia yeye kukusamehea. Hiyo kukuelewa na wewe kumuelewa ni Mungu. Bila Mungu basi hata hawezi ukamuingiza hata kwa nyumba, haiwezekani. Hawezi akakukubali pia wewe, hawezi. Ni Mungu. Upendo ni wa Mungu. Kwa hivyo tulichukua hii initiative ya kuongelesha familia, watu ambao waweze kupendana, hata vijana pia wale hawajaoa na wasichana, ni nini wanaweza penda kuona. Hata mafundisho, familia nyingi watu hawajifunzi kama watu wanajifunza kuanzia nursery, play group, primary, secondary, college, university, ndio aweze kuwa qualified kwa kuingia job fulani. Lakini marriage hakuna kujifunza. As long as nimekupenda, kuja tuende. Ndio maana watu wengi huwa zinavunjika, na si kwa makosa, si ya kwamba ni mbaya. Watu ni vizuri wajifunze. Kama tunajifunza kuhandle pesa na vitu zingine na mjengo nini, mbona marriage, mbona tusijifunze? Ni vizuri sana hii vitu tuziongelelee mara nyingine, tuziongelelee ndio ukipatana hata na challenge ujue jinsi ya kuihandle. Yes, ujue hii kuna stage tatu ambazo tutaongelea kwa video nyingine. Kuna stage ya romantic stage. Hiyo Hiyo kila kitu iko mzuri, kila kitu iko sawa.
Courtship.
Ya pili inaitwa power struggle. Ni mahali unaanza kuona weakness za spouse wako. Weakness, kila kitu. Si ati hazikuwepo, zilikuwepo, lakini ndio unaanza kuziona. Yani unashangaa. Hapo kwa power struggle ndio watu wanafaa kujifunza sana, kwa sababu hapo ndio ndoa nyingi zinavunjika, watu wanashindwa kuvumilia, mambo inaenda vibaya. But ukiovercome hiyo power struggle, kuna stage ya mwisho ambayo unaona upendo, munaelewana, kila kitu ina flow vizuri. But it's your decision. Wacha tuweze kuomba Mungu tukimaliza.
Kabla ufunge na maombi pale comment section.
Yes.
Uongeleshe Oje. Unaweza muinulia mkono atajibu.
Kwa hivyo wenye wanaambiwa wanasikia.
Na wa subscribe wengi.
Yes. Thank you very much.
Okay, sawa.
Wacha tuweze kuomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa muda ambayo umeweza kutupa. Tunakushukuru kwa sababu we ndio kuna blueprint ya familia. Tunakushukuru kwa sababu we ni upendo na ulitupatia upendo ili tuweze kukaa na familia, ili tuweze kupata watoto, ili tuweze kuwalea. Hao watoto ndio wanakuwa watu wazima, pia wanakuwa na familia zao. Nation inakuwa vizuri kwa sababu familia ziko vizuri. Tunasema ni asante kwa kila mmoja. Tunasema ni asante kwa wale ambao ni watazamaji wetu wametutazama na wameweza kufuatilia hizi ushuhuda ama testimony. Kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen.
Amen.
Thank you very much.
Asante, asante.
Yeah.